Hapana, kocha mimi hajanifuata. Sababu mimi naamini kocha ananijua mimi vizuri. Kwa kocha alikuwa hana shida na mimi. Mimi ndio nilompa kombe la CECAFA hapa tumecheza hapa. Kwa hiyo ndio maana alikuwa hana pressure na mimi. Na ndio maana alikuwa ongea na mimi kitu chochote. Yeye anachofundisha, anambia Masalanga umenielewa hapa ninachotakiwa kufanya? Anambia ndio sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi hakunifuata kuongea na mimi. Lakini baada ya mchezo ndo alinifuata. Akaniambia umeona? Umeonesha wale wote ambao walikuwa hawana imani nawe. Umeonesha umeperform vizuri. Ni game nzuri kwako. Tunaenda kwenye mechi ya sasa Morocco. Hiyo mechi ya Tunisia ilikuwa. Tunaenda game ya Morocco. Fanya zaidi hapa ulichokifanya. Sasa na yeye akaweka mifumo ambayo ilikuwa inatumiwa na mimi sasa. Kama Masalanga akipata mpira anarusha. Kwa acha sasa mimi niwaweke wale watu wangu wawe tayari. Kwa akawa anawaambia sasa Masalanga akikamata mpira, mkaona kakamata. Sitaki kuona timu iko chini. Mnatakiwa mwe juu. Kurusha yeye.
Na ile kwenye kurusha ndio nilikuwa nakuja hapo. Ile siri ni nini? Yani kuna mazoezi unayofanya ili uwe una power ya kurusha mpira kwa umbali mrefu kiasi kile?
Mazoezi sawa unafanya, lakini naamini Mwenyezi Mungu mimi ndo kaniumba hivyo, lakini pia namfanyia mazoezi. Yaani nakifanyia pia mazoezi. Kipaji ambacho Mwenyezi Mungu kanipa lakini nakiongezea na mazoezi. Yeah.